Mandonga mtu kazi. Mwanao sana
Sio mwanangu sana yule blaza.
wewe. Brother yule.
Yani yule mimi nimemkuta kwenye ngumi na naingia gym pale, wao ndo wamenikaribisha.
Ndio.
Baada ya jamaa kunishawishi kunileta gym ambayo DC Boxing Club, ndo nao nimewakuta kina Karimu.
Wakati unajiunga na hiyo gym, Mandonga alikuwa anamzungumziaje? Mandonga mtu kazi.
Sasa hivi tu ndo hivyo, unajua maisha, Lakini sio kama mnavyomchukulia hivi ndo alikuwaga hivyo.
Ya, ni kweli. Ndio.
Hapana, alikuwa ni bondia mzuri.
Yaani alikuwa serious.
Yeah,
Maana unajua Mandonga sasa hivi anakosa, yaani unakosa userious kabisa.
Yani sasa hivi yeye ndo kamua maisha yake kwa hivyo.
Ndio.
Okay.
Lakini unajua mvua inaponyesha ndo hapo pa kujikojolea.
Ndio.
Hujui mtu inakuwaje. Lakini hakuwa hivi ambavyo mnavyomuona hivi. Alikuwa alivyokuambia mtu kazi, unajua alikuwa mtu kazi kweli kipindi hicho. Sasa unajua maki, hata nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa ni dabi hiyo. Si kule kuna gym moja inaitwa Mandela na CDC, yani sasa Simba na Yanga. Lakini sisi yani pakitokea hiyo utakuta Karimu Mandonga ndo anacheza na kule na mimi nacheza na mtu wa kule, tuliwapiga watu wote na Mandonga yeye kaingia kapiga mtu vibaya vibaya. Hamna kipindi hiko yani
Kitu gani kinakuvutia kwa Mandonga? Kitu gani ambacho Mandonga kinakuvutia kutoka kwake?
yule mimi bro, sawa bwana. Ni blaza, mimi kikubwa namshauriki. Namshauriki sana bro bwana, rudi jimbo afanye hata mkija mmoja mtaambia bwana njoo mazoezi, unajua hizi ngumi leo watu leo wanakushangilia hivyo. Saa siku unaweza kuja kukutana na tatizo kubwa sana, unajua hizi ngumi.
Yeah.
Utashangaa huko hospitali baada ya watu kusikitika, jamani mwenzetu bwana hospitali, watu haya yuko hospitali sasa. Umeona? Kwa hiyo jitahidi juu chini ufanye na mazoezi kidogo ili upate kujilinda vizuri.
Kwa Mandonga afanye mazoezi.
Ye Mandonga mwenyewe anakwambia
Na anafanya mazoezi lakini na kwa jinsi mtazamo na naambia
Afanye mazoezi.
Maana piga mpaka miti.
sio asili sana. Kwa hiyo naambia tu bro, mimi hata mimi kila siku ndio kilio changu ni kile ninapokaa naye.
Ndio.
Bro njoo gym, bro njoo gym, bro njoo gym, bro njoo gym. Na tunapokaa hivi tunaongea serious.
Kabisa.
Tofauti na nyinyi mnavyojua mnapokaa hivi mnapoongea naye nyinyi. Sana nakaa naongea naye fresh.
Mandonga mtu kazi.
Yuko poa ni kiukweli. Lakini na akiamua aseme bwana sasa bwana narudi gym. Bondia mzuri.
Twaha umesema.
Ye mwenyewe anasema akimpiga amempiga na akipigwa amempiga tu. Mandonga mwenyewe anasema hivyo. Kuna hili ambalo linaendelea sasa hivi, baadhi ya mabondia na hata yule ambaye alipigana naye katika pambano la mwanzo, mnakumbuka ile ambalo lilimpa umaarufu, wanalalamika kwamba yeye anapata manufaa zaidi kuliko bondia aliyeshinda.
Yeah.
We unalichukuliaje hili?
Kila mmoja na baraka zake.
Yeah, ni kweli.
Kila mmoja na upepo wake. Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote, unajua Sio paka lazima uwe kama Dullah Mbabe ndio uje kwa mtu mkubwa. Umeona? Na Mungu kaonyesha hilo. Lakini kuna wengine ambao anapigwa afu ananyanyuka pia.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Sports Arena.